Kaka, habari vipi?
Salama, habari ya uzima?
Salama, sijui za kwako.
Mimi nipo vizuri, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu niko salama kabisa. Nilikuwa na maswali kadhaa kadhaa kwako.
Amen.
Sasa nimeona kuna vitu ambavyo vinaendelea mahali hapa na mimi ni mgeni kabisa, sijajua kuna nini na nini ambacho kinafanya hivi na mchungaji kiongozi wa mahali hapa ni nani?
Amen. Hapa kwanza kabisa ni kanisani, kanisa linaitwa Ufufuo na Uzima, Ulowa namba 5. Tupo na semina na mchungaji kiongozi anaitwa Francis Kenneth Ngwali.
Sawa, na hii semina inachukua siku ngapi?
Hii semina ina siku 14.
Siku 10. Na leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya 3.
Semina hii inajihusisha na nini na kuna utofauti gani kati ya siku ambazo zimepita na tangu semina imeanza?
Kwanza kabisa hii semina inajihusisha na vifungo. Inajihusisha na vifungo vya kutoka kwenye vifungo vya muda mrefu. Inajihusisha na kutoka kwenye vifungo vya muda mrefu.
Sasa kama mimi ni mgeni na sielewi nini maana ya vifungo vya muda mrefu, unaweza ukanielezea je, hivyo vifungo vikoje, au ni zile kamba ambazo mtu anaweza akakufunga usitembee, usifanye chochote, ikoje hiyo yani?
Amen. Vifungo vya muda mrefu iko hivi. Kuna mtu unaweza kuwa umetupiwa mashetani yakakaa kama kifungo hizo na magonjwa ya muda mrefu, una miaka hata 14 au miaka kuanzia 2 kuendelea, hivyo ndio tunaita vifungo vya muda mrefu.
Na kwa nini ambayo hii semina imeweza kuchukua long time kweli, yani wiki 2 net, hii ina maana gani hapa?
Kwa maana kwamba tunahitaji kutoka na kuvuka kwenye vifungo vya muda mrefu. Na ndio maana tukawa tumetumia muda mrefu, tukaweka siku kwa muda mrefu.
Sawa, unaweza ukamshauri nini yule ambaye ni mara yake ya kwanza kufika mahali hapa na njia ya kuweza kufika mahali hapa, kanisa lipo sehemu gani na linaitwaje?
Kwanza kabisa napenda kuwakaribisha wote watakaohitaji kufika mahali hapa, wakaribie sana kwa sababu kuna uponyaji upo mahali hapa na kuna nguvu za Mungu zinaonekana. Muda bado upo na unaruhusu, wakaribie sana. Na mahali hapa kanisa linaitwa Ufufuo na Uzima, Ushetu, Ulowa namba 5. Ukihitaji kufika mahali hapa unakuja ni kulingana na sehemu atakayokuwa anatokea. Ukija tu kama unatokea Kahama, unachukua gari moja kwa moja, unasema naelekea Ulowa. Ukifika Ulowa unaambiwa kushusha namba 5. Ukikushusha namba 5 ulizia tu kanisa la Ufufuo na Uzima utalipata.
Asante sana. Unamshauri nini yule ambaye amesumbuliwa na vitu hivi kwa muda mrefu, hivyo vifungo ambavyo umevizungumzia hapo, unamshauri nini? Na tutaishia hapo.
Jambo la kumshauri, ninacho ushauri wangu mimi, asihangaike na waganga, aidha asizunguke sana. Akiona kama kuna jambo amepita sibitali, ameenda sibitali, ametibiwa, kitu hakijatibika, akaribie mahali hapa. Karibu sana na atafunguliwa. Kuna uponyaji upo mahali hapa.
Sawa, asante sana bwana.
Amina, amina.